Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Bana we, mtu alikuja akatekwa, lakini mwisho wa siku sasa kitendawili kimeteguliwa. Tupate nafasi ya kusikia mengi zaidi kutoka kwa kaimu afisa habari wa Simba Ezekiel Kamwaga kuhusiana na taarifa hizi za usajili.
Kabisa kabisa. Jana nilizungumza kwenye kipindi chako hicho hicho, na nadhani alikuwa na Yusuf Mkule, na nikamwambia kwamba hakuna haja ya kuwa na wasiwasi na mambo ya Simba. Itakapofika wakati wa kutangaza mchezaji tutamtangaza, na leo umeshuhudia mwenyewe wakati umefika, mchezaji ametangazwa na shughuli inaendelea. Kwa hiyo kama washabiki wa Simba hawatakiwi kuwa na wasiwasi, usajili unaendelea na itakapofika wakati wa kutangaza mchezaji atatangazwa. Kwa hiyo ahadi yetu jana kwamba tutatangaza, leo tumeitimiza, na Peter Banda sasa ni mali ya Simba Sports Club.
Lakini mliwaweka tumbo juu, matumbo yao yalikuwa yanawasha, matumbo yao yalikuwa yana njaa kwelikweli, wana Simba.
Yalikuwa yana njaa, lakini walikuwa wanajua cha kutegemea. Wakati mwingine kwenye hii dunia ya kisasa lazima tukio litengenezee utaratibu wake maalum. Hii kutangaza wachezaji na nini ni miongoni mwa vitu ambavyo vina promote klabu, vina promote mchezo wa mpira, kwa lazima uifanye kwa staili na mtindo fulani. Kwa hiyo jana tukatangaza, tukaweka iko kinaitwa kionjesho, na kikaleta hiyo hali iliyojitokeza jana, lakini washabiki wa Simba walikuwa wanajua tu wakati wa kutangaza wachezaji utakapofika, watafurahi, watatangazia mchezaji ambaye amepatikana.
Manake taarifa upande wa pili huko waliweka hadharani kwamba nchi itasimama, wana Simba wakawa wanashangaa shangaa, kweli Peter Banda ameelekea upande wa wananchi.
Mimi naamini hakuna mtu wa Simba alikuwa anashangaa shangaa. Na jana nashukuru hata leo asubuhi mwenyekiti wa Simba Mheshimiwa Murtaza Mangungu alitoa taarifa kwa wanachama kupitia ujumbe umesambazwa kwenye magrupu mengi kuambia watu wasiwe na wasiwasi.
Hii inamaanisha sasa ujio wa Peter Banda, Miquissone ndio vile tena Ahali, si ndio?
Hapana, hapana. Kwa watu ambao walikuwa wanamtazama Peter Banda, na nikwambie kwamba leo nimepokea simu nyingi sana kutoka Malawi, kwa redio za Malawi na watu wa Malawi ambao wanapenda mpira, wakiuliza uliza kidogo kuhusu Peter Banda. Peter Banda kwa staili yake ukimlinganisha na Miquissone ni wachezaji wa aina mbili tofauti. Peter Banda ni yule mchezaji wa mawinga ambao klabu ya soka ya Simba imewahi kuwa nao kwa miaka mingi sana, ukikumbuka enzi za kina pengine Ulimboka, Ted Mwakingwe, enzi za kina Willy Mwaijibe, aina hiyo ya mawinga ambao wana utamu fulani hivi, ndio huyo amesajiliwa. Lakini Miquissone ni aina nyingine tofauti ya mawinga, anaweza kuwa kama winga kama mchezaji wa katikati na kila kitu. Kwa hiyo ni wachezaji wawili tofauti, wanaweza wakacheza pamoja kwenye mazingira fulani fulani, lakini pia kama kutakuwa kuna utaratibu mwingine, ujio wa Peter Banda nadhani sidhani kama una uhusiano wote na ujio wa kuondoka au kubaki kwa Luis Miquissone.
Kituo kinachofuata ni nani? Khalid Aucho ama ni kwa nani?
Kama kawaida tutawaonjesha kwanza, alafu watu watapata mshawasha, alafu tutawatangazia. Kwa hiyo huu ni mwezi wa 8, na mwezi wa 8 Paul unafahamu ni mwezi wa Simba. Huu ni mwezi wa 8, mwezi wote ni wa kwetu. Tutatangaza wachezaji wote tutawasajili kwa staili yetu ambayo tumeipanga, na itakuwa ni staili ambayo mwakani watu wengine pia itabidi waanze kuiga, kwa sababu sisi tunaongoza njia ya kuonesha nini cha kufanya katika Tanzania na pengine Afrika Mashariki. Hakuna klabu ya mpira wa miguu ambayo ina viongozi au watu wanaohusika na masuala ya usajili wenye uzoefu na uzoefu wa kazi ya usajili, kwamba wamefanya kazi muda mrefu, lakini ile skill, nani asajiliwe wakati gani na kwa namna gani.
Baada sawa sawa toka kumsikiza Ezekiel Kamwaga, huyu ni kaimu ofisa habari wa klabu ya Simba akizungumzia usajili mpya, lakini pia na heka heka ambazo zimeendelea kumhusisha Luis Miquissone ambayo ukiangalia huku na huku naambiwa done deal.
Taarifa hizo zinazidi kusambaa.
Taarifa ambazo zinazidi kusambaa, lakini anasema ni wachezaji, ni aina ya wachezaji ambao wana style tofauti za wachezaji, na wachezaji wawili wenye style tofauti.
Taarifa rasmi.
Nasri haiwezi kuwa ni replacement
Saa nyingine kumreplace mchezaji sio lazima umchukue mchezaji ambaye anafanana kila kitu na huyo mchezaji.
Kwa nafasi
Ukitaka si wote mawinga.
si ndio nafasi ile ile, of course hawezi kufanana.
Yes, yeye anachotaka kusema yes, hawezi kufanana. Yaani haiwezekani leo Mimi labda nimepoteza striker ambaye anaweza kuhold mipira nikalazimisha nimpate huyu, inawezekana ikawa ni ngumu. Naweza nikapata design ya mchezaji mwingine ambaye anaweza akacheza mpira tofauti, lakini unaenda kuendana na wachezaji ambao nipo nao. Kwa hiyo kusema kwamba ni wachezaji wawili tofauti sio kwamba ndio haiwezekani Miquissone akaondoka. Inawezekana ni kweli ni wachezaji wawili tofauti, lakini bado Miquissone ikawa kuna deal ya kuondoka na bado akaondoka tu. Kwa hiyo hiyo sio kwamba inatuguarantee kwamba Miquissone hawezi kuondoka.
Sawa sawa. George, unamfahamu kwa kiasi gani Peter Banda?
Yes, sir. No.
Bado eh?
Wachezaji wengi sana, yani katika wachezaji wengi sana ambao wamesajiliwa wa kimataifa, sio tu Peter Banda.
Yeah.
Naweza nikasema 90% siwafahamu vizuri, ukiacha tu Makambo ambaye nilimshuhudia alicheza hapa Tanzania, lakini pia ukimwacha kidogo Juma kwa sababu nilishuhudia kwenye CHAN,
Juma Shabani.
Yeah.
lakini pia kwenye Champions League mechi nyingi sana amecheza, kwa hiyo nilishuhudia pia, lakini wengine kiukweli kabisa sijaona vizuri wakicheza. Yule Mbombo wa Azam nilimwona baadhi ya mechi za Champions League, sio nyingi sana.
Waza.
Kwa hiyo siwezi kutoa analysis kubwa sana kwa sababu hata kuwashuhudia kwenyewe, yani hata huyo mwenyewe Juma naye nitatoa tu analysis ndogo sana. Lakini Makambo, tena Makambo naweza nikaongea kuhusu yule, sio huyu wa sasa hivi kwa sababu sijaangalia.
Yeah. Makambo yule wa Yanga kabla hajaondoka.
Yes, sasa hivi hata Guinness sijaangalia ligi yao. Kwa hiyo hata huyu Peter Banda nilimuona tu hapa alivyokujaga tulivyocheza Taifa Stars na Malawi.
Yeah.
Nilimuona hapa jinsi alivyocheza. Kwa hiyo ni mechi moja tu. Kwa hiyo mechi moja kuweka conclusion
Bado.
ya ni ngumu kwangu mimi. Binafsi huwa napenda kumwangalia mchezaji zaidi ya mechi 5 angalau. Zaidi ya hapo kuna kitu naweza nikakiona nikasema yes mule ni kitu gani. Lakini mwisho wa siku nasema unawaamini waliofanya usajili. Usajili siku zote inakuwa ni kama kamari hivi. Hujui nini ambacho utaenda ukipata. Kwa mashabiki wa Simba ni wengi pia nimeona pia wameniuliza mpaka DM wapi, unamwonaje Banda, hebu unamzungumziaje, hebu mchambue vipi? Nafikiri kwanza kwa sasa hivi mashabiki inabidi waamini kwanza viongozi. Hakuna mtu ambaye labda anapenda kufanya usajili ambaye of course unatokeaga, tunaona hakuna mtu ambaye akosei usajili, na sio tu Tanzania, duniani kote. Hata vilabu vikubwa Ulaya kuna muda wanakosea usajili, na sio kwamba wanakosea kwa makusudi, yani kuna muda tu vitu haviendi, na kuna muda ambaye mtu ulikuwa unachukulia poa poa anauasha. Kwa hiyo vyote hivyo vinawezekana. Ni kiasi tu cha kumwacha mwalimu afanye kazi yake, mchezaji asetwe aanze kucheza, kwa sababu saa hizi hata mtaanza kubishana huyu kifaa, huyu sio, huyu hivi, huyu sio hivi. Wamwache kwanza mchezaji acheze mpira, mwalimu jinsi gani atakavyomtumia, then utaona impact yake uwanjani. Kama ana impact chanya au negative itaonekana hapo hapo.
Sawa sawa. Bana Isaya Urio ameniandikia hapa kutoka Kibamba, anasema Simba mnauza mkuki mnanunua kisu kweli? Ni kweli mnahitaji pesa, lakini kwa kujibu kwa Mo anasema pesa sio shida, kinachohitajika ni ubingwa Afrika. Sasa unachukuaje ubingwa kwa Al Ahly wakati unampa silaha kali? Anasema hivyo. Nasri Boban anasema jana Yanga wameninyima usingizi, nimelala saa 7. Swala zima ili la Banda kusaini Yanga, kumbe watoto tu kwa Simba. Kwa jana hajalala bwana. Hali ilikuwa tete. Idi Mwaipaja kutoka Lumo Mwanzo uko Temeke anasema Ahmed bwana, Simba imekuwa timu bora sana kwenye kila kona. Taarifa za Simba hazivuji, zinakwenda kisomi sana, ila wenzetu wao waendelee kukusanya tu hao watalii wao. TFF wajiandae kwa lawama, maana wananenepa kipindi cha usajili, ikifika wakati kupeleka timu uwanjani inakuwa ni tatizo, huanzia hapo. Waamuzi wanatuonea, utasikia tu kila kona malalamiko. Sawa, hayo ni maoni ya mashabiki. Huo ulikuwa ni usajili ambao bila shaka umetambulishwa pale makao makuu ya Simba kuelekea msimu ujao. Kifaa kingine Peter Banda.
Sahihi kabisa.
Naam.
Unajua kuvuja kwa taarifa au kutokuvuja kwa taarifa, kwangu mimi mtazamo wangu, na wala sio kwamba ndio Biblia au vipi, mtazamo wangu mimi, kuvuja kutovuja kwa story haiongezi au kupunguza uwezo wa mchezaji. Never. Si kama kwa mfano sasa hivi si tunajua wote Harry Kane anahitajiwa na Man City.
Si tunajua wote, dunia nzima inajua.
Yes.
Itapunguza uwezo wake au kuongeza? Yaani kama uwezo wake upo upo, kama hamna hamna.
Haipunguzi.
Yaani hata tukifanyia siri, kama una uwezo una uwezo, kama unao unao. Yaani full stop, ndio jinsi ilivyo hivyo. Kwa hiyo kwao ni kongole, lakini haimaanishi kwamba ukificha mchezaji atakuwa mzuri au atakuwa mbaya. Kama mzuri ni mzuri hata ukificha au ukiweka wazi, kama mbaya ni mbaya hata ukiweka wazi au ukificha, vyote hivyo. Kwa hiyo ni style tu, ni kwamba watu wasije wakasema kwamba nikificha basi mchezaji atakuwa mbaya au atakuwa mzuri. Kitu
Nafikiri anasema hasa katika lile tatizo hilo tunakumbuka kuvuja kwa picha wakati mwingine professionally, katika level ya kiweledi mchezaji anatambulishwa siku husika, si ndio maana yake?
Yes.
Leo Manchester City wanamchukua Harry Kane, huwezi kuona picha zimevuja yuko na jezi ya Manchester City.
Hapana. We.
Inawezekana ukamwona yupo ndani ya gari anaelekea Manchester na vitu kama hivyo, si umeelewa?
Yeah, naelekea. Yes, yes.
Nafikiri yeah, wamefaulu sana kwa upande huo.
Kitu hicho ambacho Simba hapo wamefaulu. Yes.
Kwa Simba, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wako serious sana kwenye kutengeneza, ku create content kwa ajili ya social media. Na hii ndo ambayo inazidi kuipa brand yao image ya value ya juu, sawa eh? Kwa sababu kila mtu akiwa na hamu, angalia jana wameweka tu picha ya kiti lakini imetrend. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye ana speculate chochote ambacho kila mtu
Anajua.
Ndio.
anawaza tu, sawa, lakini ile ina create attention, inatengeneza traffic kwenye social media na nini na nini. Lakini ukiwa una release na zile picha, mara nyingi huwa mtu anakuwa na shauku, unajua kuna mtu ana hamu ya mtu fulani ajue kwamba tumeshafanya hiki kitu. Unapompa Ahmed kwamba mwanangu wewe tayari deal huko, Ahmed na rafiki yake Ambangi atampa tayari imesha,
Atampa au ndo siku hizi kila mtu anataka kuposti wa kwanza.
ndio maana yake
Yeah.
Yeah. Alafu hizi habari mchezaji amefika airport kashapiga picha na watu, nafikiri ianzie kwa wachezaji wenyewe, si ndio? Kwamba tuna
Nafikiri, no, nafikiri
ianzie kwa
ina kwa sababu hii ni biashara.
kwa nafikiri pia hata
Yaani wewe unavyojionyesha unapiga picha na watu, let's say umefika nchi husika.
sasa kwa mchezaji hana option kwa sababu kuna watu wanampokea ndio wanaompiga picha.
unajua
Wale wanaompokea sasa ndio waweke restriction.
Yaani kwenye timu kunatakiwa kuwa kuna majasusi ambao wao
kuna utofauti sehemu moja. Ikivuja picha ambayo tayari inaonekana nimeshika mkataba, nimevaa jezi kabla ya official announcement, kwangu mimi hapo kuna shida.
Yeah.
Lakini nikimwona mchezaji yuko airport, kwangu mimi sio tatizo. Si ndo anaenda klabuni? Si ndo anaenda